Tujifunza hapo verses 8. Hii bado ni tukio ya kati ya Balaamu, Balaki na wana wa Israeli, ambapo Balaki alitaka sana vile tumeelezwa ili wana wa Israeli walaaniwe, na Balaamu ambaye kwa upande wake alikuwa anajitahidi sana kutii na kufuata sauti ya Mungu. Verses 8 kuna kitu Balaamu anamwambia Balaki hapa. Anasema kwamba nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Ile nilijifunza verses 8 hapa kwamba hata kama Balaki alitaka sana, alipendezwa sana wana wa Israeli walaaniwe, lakini Balaamu naye yeye aliona baraka ya Mungu kwa wana wa Israeli. Point ambayo nilijifunza hapa ni kwamba Mungu kwa upendo wake alikuwa anapenda wana wa Israeli, hata kama wana wa Israeli walikuwa wanafanya vitu ambazo hazikuwa zinapelekana na njia zake. Hiyo upendo wa Mungu ndani yake kwa wana wa Israeli ilisimama hapa, iliwatetea. Nikajifunza kwamba mimi kama Mkristo sidhani kama kuna mtu ambaye Yesu anachukia. Sidhani kama kuna mtu ambaye Yesu anadanganya. Sidhani kama kuna mtu ambaye Yesu anaongea kinyume juu yake. So mimi ambaye ninajiita na jina la Yesu kwamba mimi ni Mkristo, wakati ambapo ninamchukia mtu, nijiulize hii swali, nimchukiaje mtu ambaye Yesu hamchukii? Ama wakati ambapo ninakataa kumsamehe mtu makosa yake, kwa ajili Yesu kwa upendo wake, hata wale ambao wamefanya dhambi gani kubwa kiasi gani, wakifika mbele zake yeye anawasamehe dhambi. So wakati ambapo ninashikilia mtu ndani ya moyo, nafaa kujiuliza kwamba mimi mbona namshikilia, mbona nisimsamehe mtu na nikosaje kumsamehe mtu na Yesu anamsamehe? So hii ndio swali ambayo inafaa kufika ndani ya moyo wangu wakati ambapo kitu chochote kinakuja kinyume na maandiko ya Bwana, nijiulize Yesu angefanya aje kwa huyo mtu. Nilijifunza kwamba kitu nimejifunza kwamba ni kwamba Yesu anapenda wanadamu wote na sifai kufanya kinyume na neno lake. Verses 19. Hii bado ni majibu ya Balaamu anamwambia Balaki tu hapa 19, anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Hapa nilijifunza kwamba maneno yote ya Mungu ni ukweli, kwa sababu yeye si binadamu. Sisi wanadamu tuko na habit ya kusema uongo wakati ambapo tunataka itufaidishe mahali, labda itufaidishe mahali, lakini Mungu akisema ni hivi, akisema kwamba kwa neno lake, kupitia neno lake kwa Biblia, kila kitu ambacho kimeandikwa kwa Biblia ni sauti ya Mungu na ni ukweli. Sasa mimi kama Mkristo najifunza kwamba kuna tofauti kati ya maneno ya Mungu na maneno ya binadamu. Maneno ya binadamu iko na uongo, lakini ya Mungu ni kweli. So kila kitu ambacho kimeandikwa kwa Biblia ni kweli, juu ni sauti ya Mungu, kwa sababu yeye si binadamu wala si mtu. Malizia verses 21 ambaye inasema hakutazama uovu Katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Verses 21 inajaribu kuonyesha upendo wa Mungu juu ya hawa wana wa Israeli ambao Balaki alikuwa anataka walaaniwe. Ukiona hawa wana wa Israeli ambao Mungu alikuwa anatetea hapa, wakiwa jangwani, hii ni kitu ilikuwa inafanyika wana wa Israeli wakiwa jangwani, na huko jangwani ndio wana wa Israeli walikuwa wananung'unikia Mungu, vile tumesomewa verses 21 hapo, tukaona manung'uniko yote ya wana wa Israeli wakimnung'unikia Mungu, na tukisoma pia stori zao, zile vitu ambazo walikuwa wanafanya yenyewe hazikuwa zinapendeza Mungu. Na hapa Balaki akitaka wana wa Israeli walaaniwe, hao watu hawakuwa wanajua kitu inaendelea huko, hata hawakuwa wanajua kuna mtu anataka walaaniwe mahali. Hawa walikuwa wanaangalia zile situation ambazo zinawakumba kama kukosa maji, kukosa chakula na vitu ndogo ndogo. So hao kwa macho yao walikuwa wanaona kwamba ni vitu zingine kubwa sana mbele yao. Hii ilinifunza mimi kama Mkristo katika maisha yangu, juu nimempatia Yesu maisha yangu, ni yeye anaishi na ni yeye amechukua control ya kila kitu. So situation yote ambayo iko mbele yangu ambayo ninapitia, kuna zile kubwa ambazo Yesu anapigana yenye macho yangu ya kiroho haijafunguliwa nione. So mimi kila situation nafaa tu kushukuru na nione ukuu, nimshukuru tu Mungu kwa kila hali. Juu yeye alichukua maisha yangu, na sasa hizo vitu zinaendelea si kubwa, ni zile ndogo ndogo. Kuna mtu ama pepo mahali ama shetani, kuna mipango anapanga vile Balaki alikuwa anapangia wana wa Israeli, hata kama hawakuwa wanaona. Kuna vita mingi sana Yesu anapigana ambazo mimi sioni. So hizo vitu ndogo ndogo kama magonjwa, sifai kuzichukulia kuwa kubwa sana ndani ya maisha yangu. Pamoja na mengine, barikiwe.